Sasa katika utandawazi huu tumejikuta vijana tukifanya makosa mengi, makosa ambayo matokeo yake ni dhahiri.
Naam.
Sasa ni makosa mangapi ambayo mtu anaweza kafanya ambayo yakaweza kuleta madhara bayana katika maisha yake, na afanye nini basi baada ya kufanya makosa haya ambayo yanaweza yakaletelezwa na uwepo wa mitandao ya kijamii au na utandawazi katika mahusiano yetu?
Okay, kwa kuwa ni vijana na tunaongea, ni mara ngapi inamhitaji binti mara ngapi kupata ujauzito? Yaani afanye mara ngapi zaidi ili aweze kupata ujauzito? Kama hamjui chochote. Yaani mnavyonitazama kama hamjui kitu chochote. Ni mara ngapi? Nafikiri mara moja. Si ndio eh? Mara moja tu. Kosa moja tu linaweza likakupelekea kila kitu kikabadilika. Kosa moja ambalo Hawa lilifanya, moja tu. Kosa moja tu mpaka leo limetufikisha hapa tulipo. Mistake moja tu ambayo Esau aliifanya, makande, tuseme makande, maharage yaliyochanganywa na mahindi. Kosa moja tu la lile sahani lilimpelekea mpaka kaharibu kila kitu. Kwa hiyo tunahitaji kufanya kosa moja tu ili kuweza kuharibu kila kitu ambacho tumekifanya, na baadaye kama matokeo tunakuwa tunapitia uzoefu wa makovu ambayo hayawezi kufutika. Kwa hiyo ni kosa moja tu linakupelekea kuharibu kila kitu kama kijana ambaye ulitegemea ufanye mambo makubwa, lakini just one mistake kila kitu kinaharibika.
Na sasa ukizungumza juu ya makosa ambayo mengi ambayo tunaweza tukayafanya, ninatafakari juu ya jambo na swala zima la ngono au tendo la ndoa ambalo kutokana na utandawazi na ulimwengu ambao tunaishi sasa, tendo hilo kufanyika nje ya ndoa ni kama ni kitu cha kawaida katika ulimwengu ambao tunaishi sasa. Tunaporejea katika misingi, tunapoangalia a timeless principle in our world today, tunawezaje kuliangazia swala hili zima la tendo la ndoa kabla ya ndoa? Tunawezaje kuepuka kosa hili na ni madhara gani ambayo yanaweza kutupata kama vijana ambao tunaishi katika udijitali?
Kwa sababu ni back to basics, hili ni la kukemewa.
Amina.
Kwa sababu tukilipa tu gap la kulijadili, hili ni la kukemewa kwa sababu halipo, halitakiwi kufanywa hivyo. Na kusema kweli limeua ndoto za vijana wengi sana. Paulo anasema kwamba dhambi nyingine karibu zote zinafanyika nje ya nini? Nje ya nini? Ya mwili. Lakini uzinzi, sasa uzinzi ni uzinzi, tutumie tu hivyo hivyo uzinzi, tukimaanisha hilo hilo tendo la ambalo sio halali kwa ambao bado si wanandoa, linafanyika ndani ya miili kabisa. Na ningeweza kulicomplicate zaidi kusema kwamba watu wanabadilishana mpaka tabia. Watu wanabadilishana mpaka bahati zao mbaya kupitia lile tendo. Watu wanabadilishana vitu vingi kupitia lile. Na kwa hivyo, ingawa tuko katika kipindi ambacho kimeendelea sana, marafiki zangu, ninawarudisha kwenye misingi ya kwamba thamani ya mtu inaendelea kubaki pale pale kama amejidhibiti kutofanya hilo jambo. Kwa sababu ninyi, mimi ni geologist, na wewe ni geologist. Nimezoea sehemu nyingi. Unajua wanajiolojia wa Sabato ni wachache. Wengi ni walimu. Jiolojia ni wachache. Kuna jiolojia mwingine hapa? Wengi ni walimu kwa sababu ni muhimu kufundisha sana watu wakae kwenye msingi, ndio maana wengi ni walimu. Madini yenye thamani sana kama diamond, sapphire, ruby na mengine mengi huyakuti juu ya uso wa nchi. Lazima udig deep, uchimbe, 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 uchimbe. Na ukiendelea kuwa kujitunza, niwaambie akina dada, niwaambie mimi nina dada zangu wengi sana, kwa hivyo ninapenda sana kuambia akina dada, ukijidhibiti, ukaendelea kujitunza, ukaendelea kuficha, ukaendelea kujificha, kadri unavyojificha ndivyo unavyotafutwa zaidi, kwa sababu wanaume wanapenda ambacho hawajawahi kukiona. Wanaweza kusafiri kwa gharama nyingi. Ndio maana tunarudi pia kwenye kipengele fulani nafikiri mbele cha alikiongelea. Sasa ndio hii ameturahisishia tu kwamba Pleasure, happiness. Wanaume wengi wanaweza kufanya gharama yoyote apate ambacho hawajawahi kukipata. Kisa cha Tamari na nani yule?
Amnon. Amnon na Tamar.
Katika Samueli wa kwanza nafikiri 15 tumeona ile story, yule jamaa mpaka anaugua, nguvu za miguu zinaisha, mikono analala kama anakaribia kufa. Yaani ukimwangalia unaona huyu hakatishi siku anakufa. Kama ni wakati huu tunamkimbiza kwa emergency hospitali, anawekewa drip, kumbe mtu haugui kabisa. Alafu anafika pale amelegea, wanamwambia sasa unataka nini? Naomba dada yangu aniletee chakula. Na wakafanya conspiracy na rafiki yake. Ni muhimu pia kuchagua marafiki.
Absalom.
Rafiki yake Kwa hiyo wakaweka mipango, wakamleta pale.
Absalom.
Baada ya kutimiza tu jambo lake, tangu pale akamchukia sana.
Biblia inasema akamchukia kuliko alivyokuwa amempenda kwanza.
Yani chuki ikazidi tamaa ya mwanzo. Hiyo chuki ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo kama unataka uendelee kuwavutia watu, endelea kufanya kile ambacho unafikiri kitawafanya wakufuatilie, uendelee kukitunza. Nadhani ni hoja ya msingi hiyo katika hili swala ambalo leo limekuwa ni kubwa kwa wengi. Na hata vyombo vya habari watu wanajisikia vizuri kuongea. Mtu anasema mimi nina watoto watatu na sijisikii kuolewa. Yaani ana watoto watatu hajisikii kuolewa. Kwa sababu yanaingia mara nyingi, na ametupa mfano hapa, likielezewa mara nyingi mpaka wewe hivi mimi niko sawa kweli? Kwa sababu karibu wote, je, wote wanaweza kweli kukosea? Au ni mimi ndio nimekosea peke yangu? Unatengeneza ina wanani wengi na ni kila siku Instagram wapi wapi ni wengi, unasema no, mimi siko sawa. Unaingia na ukiingia unakosea mara hii tu.
Mara moja.
Na niwaambie kina dada, kama umejitunza, umetulia, siku kikosea unapata ile package nzima ya makosa.